Unforgettable. What is this unforgettable? What is this unforgettable? Are you ready for me to tell you what is this unforgettable?
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia.
Niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama.
So, hello guys, welcome back to YuzzyComedian Show, and of course I said this is the best channel pia tunakuletea ukweli about the Triple S story. But the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots ziweke hapo hivi kwa comment section. Usiogope kusubscribe, tumia 10 seconds only. Just 10 seconds only. Tumia 10 seconds only kusubscribe. Guza hiyo kitu ni free, iguze iguze iguze. 10 seconds ni wewe naambia, wacha kierere, wacha panganga, just tumia 10 seconds only. Have you done that? Thank you so much director, ananiambia they are doing that thing. Like your video, usiogope ku like, usiogope ku comment, usiogope ku subscribe. Remember maze, I always appreciate. So guys, maze nimewamiss sana by the way. For those 2 days sijakuwa nikiwapatia ukweli about the Triple S story. Nimekuwa busy working on a certain project, but now I'm back. Immediately tukimbia madukani kidogo. Kumbukeni that Shiba Mango offer, it is still ongoing. Tulisema it is only 1000 bob Kenyan shilling. Tuna kumarket pale hivyo. Kumbukeni kama uko na YouTube link unataka kugrow na sisi, kama uko 100 subscribers unashindwa utaifika dhao lini, kama uko na video hujaifika watch hours, just nitumie link. Nilipeana my number, it is just only one. Mtu asikuja hapo hivyo kupatie number, it is only one. 0702 860 770, 0702 860 770, just 1000 bob only. Alafu nitumie link yako hivyo pale WhatsApp na screenshot tuweke pale kwa community tab, wa Kenya wafikiwe na ujumbe, sio? Thank you so much. Also the martial art classes when you wanna join, thank you so much. For now I have 50 students. Asanteni sana, na wote ni mafans wangu. Shukran, shukran, shukran. So guys, tuliona pale hivyo kwa Shiba Mango, tuliona that Steve and Shiba, they got in touch, but there is something big yenye na hida the whole thing to happen, because kumbukeni kitu ilifanyika unplanned, sijui ilikuwa vipi, but watu wamekuja pale hivyo wote wanasema that I'm against the wedding, watu wanasema that I'm against everything that is happening, but actually I'm not against anybody, either Shiba ama Steve. And actually nilisema that me and Steve, we are now team Steve and we are working together as one team. But now kuna kitu a very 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 hidden discussion ile imekuwa ikihappen, imetokea just abrupt that wedding must not happen. Why? Kumbukeni Shiba anakujanga pale hivyo anasema that she has something that she says that it iko so unforgettable, unforgettable, unforgettable. Hii kitu unforgettable hakuna mtu hujiuliza what it is. Steve naye alikuja pale hivyo akasema iko na kitu unforgettable. Hatujui ni nini hii iko unforgettable. We have no idea. Actually 100% hatujuangi, hatunanga copy, but tunajuanga kuna kitu unforgettable. Now my big question is, have you ever thought of what is this? Because sisi wote tungependa kujua but hataki kuisema. But mimi pale hivyo na watu wangu wa kushikanisha dots, watu wangu ma die hands by this, thank you so much. Mnashikanishanga dots na mnajua that enyewe hapa kuna kitu tunafichwa. Shiba kitu moja amekuwa akijificha sana sana sana. And I remember by the way, there is some time that nilikuwa nasema Shiba is pretending and alikuwa na fake kila kitu, tunaona kama ni mwenda wazimu and stuff. But at the moment tuliona that after kuchomwa hizi za magical ring na magical bracelet zile fake and stuff, Shiba akarudi form. So that means Shiba was not pretending, but she was under circumstances zenye zilikuwa zimeholdiwa na that bracelet, the wedding gown and such. So sahi Shiba is okay.
Kumbukeni juzi amekuja na bro called sijui Flexi Mutesa. But this bro tukiona, mi hata nilijiuliza, anasema ati alikuwa ameshika post hivi apigwe, of which tuliona tukaona that that was a selfie. Hiyo ni picha ya selfie alipigwa. Then the next thing, there's this guy called Flexi himself. Alikuja pale hivyo, the picture, ile picha ya babake na picha yake mwenyewe, they are the same. These are two, this is one person but on different occasions. Remember that. Flexi pale hivyo ako kwa post. Mimi nikajiuliza, nikaona karatasi ya Omo. 1998 kulikuwa na Omo? Z, hakukuwa na Omo, hata jika zilikuwa zimetokea. Then pale hivyo hiyo picha, that's a selfie. Safaricom haiko imefika, Muguka haiko imefika because Mogaka, sorry, I saw something like that because I lazima ningetafuta good research. Kumbukeni guys, nawaambianga that justice has to happen and it has to happen whether you like it or not. That is why nakwambianga make sure umesubscribe. Tumia only 10 seconds kusubscribe, kuweka hiyo kitu hapo hivyo down, tuweze kufikia watu wengi na tuende viral. Kumbukeni still the Shiba Mango offer, of which nashinda nikirepeat. Grab this chance. Hakuna mtu atakuja pale hivyo akupatie offer na akwambie it is only 1000 bob. Hakuna hata moja. So sahi take this, grab this offer, check your chances, as in wacha ifikie home na ifikie watu wengi. So usiogope kuchukua this offer. It is only 1000 bob Kenyan shilling. Tunakumarket pale hivyo because of Shiba Mango offer. You should love sana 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 sana. Back to the story about Steve. Mulisikia how they met with Shiba and where they started, the Machakos, the whatever, the party, that baby shower. We all saw that. Now we listened to that story of Steve bit by bit, day in, day out, 24/7. But eventually that story, kama mlielewa, unajua by the way, mimi kitu moja natakanga, Steve ni bro yangu na si ati nakataa kumsupport na siwezi kosa kumsupport in any way or the other. Lazima nimsupport kila saa kila saa, na lazima nimshike mkono. Hata kama watu watakuja pale hivyo wanijudge, wengine waseme nini, I have to support my bro. Huyu msee tumekuwa naye pale tukiwa watu wadogo sana. Kumbukeni kuna siku nilikuwa nasema that bro, wachana na madem kwanza, tulia. But sasa wedding imefika mahali that wedding at it happen. Actually hata hatukujua, but Steve said that we are expecting a proposal between him and Shiba. Huyu Shiba amerecover kabisa kabisa, but amekuja na this so called unforgettable. What is this unforgettable? What is this unforgettable? Are you ready for me to tell you what is this unforgettable? These two guys came with the so-called unforgettable thing, but hakuna mtu anajua what it is. But sahi situshikanishe dot tujue unforgettable thing it is. Steve, back to the story. Steve amekuwa so much. Unajua Steve kitu moja, mi namjua in and out. As in najua Steve sana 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 more than you guys you know him. But si ati namchukia ama nini, but in fact haiwezi change. Steve alikuwa na mazi fulani hapo hivyo, alikuwa na demu mwingine pale hivyo, of which ilimwambia even Sharon, unajua Sharon ndiye officially tunajua that Steve alikuwa na demu anaitwa Sharon, but huyu Sharon ako dubs, but Sharon is coming back. So the big question is, Sharon akirudi pale hivyo, as in what are we expecting? Because Sharon believed that to sisi wote, even you my viewer, unajua that Sharon truly loves Steve sana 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 sana. Kumbukeni nikiambia Steve, Steve, go where you know that there is true love. Enda mahali unajua unapendwa kabisa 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 kabisa. Whatever we saw pale, unajua kitu moja, hatujui what Shiba is up to. Alikuja hivyo na fake mic, akakuja akasema huyu ni brother yangu alipotea 1998. We don't know. Hatukujua what was being cooked pale hivyo. Still hatukujua that Flexi walipanga aje na Shiba. Kumbukeni nilikiwaambia that I stopped the wedding yenye tulikuwa nayo. Why? Because Shiba, Doreen and Max, they are on the same team. But mkasema na mjudge na kuja na allegations. No. Nilitaka mjue, na that is why nilinyamaza, nikanyamazia hiyo story, because niliona kubishana na nyinyi haitaweza. So the best thing ningefanya kutafuta justice ni kuja niwekelee kwa meza so that you out there you can at least understand me and get my real point rather than coming up with contradictions na kukuja tu na stories zingine. The best thing unaweza fanya is just do your research, then come pale hivyo on the table, let us focus on where justice is. Kumbukeni the three main focuses ni justice, justice for Kabaka, justice for Shiba for now. Yes, tano tuliachieve na kapona and whatever happened ilipona. Pia muliona the fake allegations of Maxwell that being in India. Ex-girlfriend amekuja akatuambia. So pia sisi tunafaa tujiulize, what is Maxwell up to? Maxwell is up to. Director, can you minimize that background noise kindly? Director, minimize that background noise. So pale hivyo Maxwell tukaona that her ex-girlfriend Yada alituambia that Maxwell hayuko India, hayuko India. So that is when nakwambia unafaa uelewe what I'm saying. Maxwell is not in India. Shiba is back, came up with a fake Mike who is Flexi Mutesa, na kukakuwa na allegation that ni bro yake. Mimi mwenyewe nika decide that I'm going to do my own DNA, but the question is, it is the DNA between Shiba and Flexi. So DNA about, unajua babake hayuko, baba Shiba, so we can't do that. But nyinyi mliona that picture is the same, ni vile tu iko na different occasions. Umenipata? But Shiba now claims that huu ni bro yangu officially, na tukaona fake, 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 fake tears, tukaona machozi mingi sana hivi. But this so called unforgettable, what it is, do you have any idea? You don't have. Hauna idea yoyote. That is why nakwambia this is like a circle. Haujui penye itakatiwa so that ujue where to join and everything to join. As in, haujui penye wewe utaingililia. Umenipata? So this is like a circle. Shiba amekuja na bro yake fake Mike, as we all know, Chemical Bashir ama whatever. Doreen is missing. We don't know where she is. Shiba is now totally to Steve. Steve said that I don't want to marry Shiba and I have forgotten. Shiba says that she don't want to hear anything from Steve. But now Shiba Mango, they are together as one. But why is my bro? Bro yangu sasa sahi amehang, hana content, yani ako tu ana exist. As in he's nowhere to be, as in huwezi kuwa 100% with him. But huu msee tumetoka na yeye mbali sana, staki apotee. Hiyo ndio kitu staki. The unforgettable thing ya Steve, because Steve actually told me that kuna hii kitu yenye staki kusahau. Na nikikwambia, please just promise me utaisema. I'm not going to state that thing. I want Steve mwenyewe akuja hapa hivi live on camera, awapatie story of what really happened, awapatie bit by bit, step by step, the unforgettable stuff. Steve amekuwa akiundergo vitu mingi sana. Hatukuja, tulijua that behind all this stuff ilikuwa ni that magical ring and everything, but saa hii kuna kitu ingine sana noma sana yenye hatujui na we don't have any idea what it is. There's some weed hapa hivi. I think nijua unajua mi change locations si kupenda because of my security still. Kumbukeni that I'm under threat, so kuna watu wananitafuta. So ukiniona nimechapia show mahali kwingine, just understand that it is just for security purposes. But then nimekawia for some time before nirudi hapa hivi, but now I'm officially back. Steve, as I was saying, Steve has the unforgettable stuff and Shiba has the unforgettable stuff. But what is it by each and each? Shiba tulienda pale, sijui kama you guys mlikumbuka, tukienda kwao, tukaenda tukapata, sorry there's weed, tukapata that the official home of Shiba hakukuwa na mtu hata kidogo. As long as tuna sympathy na tunatoa machozi that wame undergo hizi stuff, zingine zimekuwa zikihappen, hatukatai zimehappen. But the big question is, after that, what was behind? Because they have cooked something very, very, very big. But in each and every time nakujanga kuambia, nobody believes me and nobody thinks that I can speak the fact out. Because you guys, sijui the mentality yenye mnakuanga nayo. But niwaambia, unless ushikanishe dots, uziweke hapa hivi kwa comment section na uelewe what I'm trying to say, utanipata vizuri loud and clear. Nilisema thank you so much mazi kwa wale wanasupport na kwa wale tunashikana nao mkono. Your love and everything, it keeps us going. So pale hivyo msione kama niko na allegations ama nachukia mtu mmoja. No, no, no. Can you guys stop making calls? I'm live, kindly. Stop making calls. Sitaki calls zozote. I just want to be free. Nataka kufocus na kenye nasema. So guys, I was talking about the unforgettable stuff. Unforgettable stuff. Steve told me that mlisikia kama ulisikia story yake where they met with Shiba, they met on an occasion. So that means Steve hakuwa into Shiba that much and Shiba hakuwa into Steve that much. So that means hii kitu yenye iliwaunganisha mkono, hii kitu yenye iliwaunganisha mkono ikawaleta mahali moja, it was just that fake love maybe, ama that fake story yenye tuliona pale hivyo. Nobody, hakuna mtu by the way alikuwa anajua. So kwa this event, because me actually nilikuwa photographer kwa hiyo event, na mimi picha zenye nilichukua pale hivyo mazee, hata nikizirelease hapa hivi, si hata wewe mwenyewe ungekataa, because huyo manzi alikuwa fine and she was good, she was good looking and everything, she was petite. But the point is, saa hii what is this big thing? Yes, sisi wote tuna float nayo, hakuna mtu anaelewa the big thing, hakuna mtu ako na copy about it. We sisi wote tuko stranded, tuko confused, hatujui what next. That is when nakwambia my friend, this unforgettable thing haki ya nani itakuja na itawasumbua sana. For now, vile tulishikanisha dot tukaona it is just like the love triangle.
Ni kama love triangle inazunguka, director inazunguka, inazunguka, as in hatuielewi. We have no idea about it. So about love zinakuja pale hivyo zinaformiwa, tunaona vitu zingine. Zingine zinakuja pale hivyo zinaformiwa, tunaona vitu zingine. But now where are we? Where are we? Sisi wote tuko too stranded. So guys, make sure that you work with me. Wacheni tujue. Unajua, I was thinking of hosting Steve, but watu wanaona ni kama mimi mwenyewe niko out of what Steve is thinking ama the allegations that zina happen. But no, I'm actually 100% sure because I want Steve to take me step by step. Mimi sikatai na I'm supporting everything, but the wedding has not, has, si, hakuna wedding na happen. Kitu ingine, the parents have decided that this wedding is not going to continue. Why? Because hii kitu will happen very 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 fast. Huyu dem tumepeleka mahali like 2 times, sijui ama ni 3 times. Mimi mwenyewe nimepeleka because for real nilikuwa napenda Shiba kabisa kabisa kabisa. Hiyo hata ungenipiga, nilikuwa 100% into Shiba and I wanted all the best for her. But whatever happened, it was not planned. Ilikuja tu tukaona isha happen. Sisi wote we came up with the allegation that she was pretending. Even me myself mwenye nilikuwa namuoa, because mimi nilikuwa naona na pretend. 3 days ago nimeongea na mamake and she's fine, but now she's not okay. So singepinga hiyo na singekataa kuona hiyo. So 100% ningejua that she was pretending. Even you guys, you saw that. But the moment hizo vitu zilitoka pale hivyo zikamtoka kabisa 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 kabisa, everything was fine and everything is okay. So so tu kuleta tu fake allegations ama tu stories make sense. Hii ni kitu tulikaa chini tukapima, tukafanya hesabu, tukaona that enyewe hapa tumepimwa. Tumepimwa kabisa complete. Complete, complete, complete. Wazazi walisema the first thing kenye inafanya hii wedding is happen, of which they are not supporting actually. Steve ni mtoto wana wazazi. Tumekuwa na yeye sisi tukiwa watu wadogo. Na sisi wenyewe si ati tunapinga harusi yake happen ama anything. But the point is, unajua according to the means and whatever, hufai kupeleka msichana mmoja aje amjakaa na yeye, bwana hajakataa. Okay, sitaki kumaanisha that napenda Shiba. No, I'm not trying to say that. I'm just trying to make sense that the parents themselves, they don't support that wedding. But why? They have the reasons. So I decided that I'm going to host, to call mom, atuambie the official reasons why that wedding has haita happened between Steve and Shiba. Of which hatujui kama kuna wedding ama hakuna, but we all know that there might be a wedding planned between Shiba and Steve. And this wedding, it is not going to happen. Not because I have bad intention with Steve, ama juu simpendi, ama juu simsupport, ama juu Shiba alikuja akasema anipendi live on camera. No, it is not about that. It is about, but then I say that I'm clean and I'm not going back to that fake allegations. So Steve, kitu moja, just come listen to parents. Kumbukeni tumeskip weekend mingi sana tukienda kwa mom. Basa hii wacha tu tuende straight direct tuongee na wazazi. Bit watupatie story bit by bit. Bit by bit. Manao kumbukeni mpaka saa hii Doreen is missing. We don't know where she is. We have no idea. Hatujui what she's up to. We have no idea. Hatujui kwenye yako. Ako na the so-called innocent kid. Steve aliwaambia that we just leta mtoto home, tutamtuza and we'll take care of that kid. Without hata story yoyote, tuta take care of that kid kabisa kabisa, complete, bila hata kufikiria that huyu mtoto si wetu ama si wenyu ama si sister yangu. No, we are going to, that kid is very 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 innocent. Hajui what her mom is doing. My car sijui kwenye iko. So what do you expect? There's no way that nakuja hapa hivi nikuje tu as in with no concept. No, I have to make sure that ile kitu nakuja nayo ina make sense. Lazima niwapatie ukweli. Justice has to happen. We have not forgotten that. But Maxwell has been planning a lot of stuff, faking that ako India, ako na magonjwa, amefilisika, mwili imeisha. No, it doesn't work like that. It doesn't work like that at all. Maxwell forming a very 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 big thing. Na niko sure hii kitu itakuja tuchape, unexpected and planned. But ikikuja hatutaki ikuje happen na ituadhiri sisi wote, it will affect. We don't want that one. We don't want at all. Hata kidogo hatutaki. We want justice to happen. We want everything to be put on the table. We want just everything to be straight. So we can't just fake stories. Hatuwezi form allegations pale. No, no, no. But Steve, I have to host Steve hapa hivi atuambie bit by bit. I want to call mom with Steve atuambie, mom, This is why mama tuambie that this is why there's no wedding that has to happen between Steve and Doreen and Shiba. Kumbukeni sisi wenyewe that sisi wote hatujui unless tuambie na hawa wenye wazee wamekuwa kwa industry, wamekuwa na that wamekuwa for long kwa that marriage and everything. We have no topic, so we have to listen to them. So Steve, mimi sina ubaya na wewe because I'm addressing, najua una watch na unanifuata. Steve, mimi sina ubaya na wewe and I always support you as my bro. But for now, let us focus on what our parents have to say. Hawa wazazi wamepitia vitu mingi sana, na si ati hawataki kuona Steve umepata bibi ama kitu kama hiyo. Si ati hawataki kuona that mimi nimeoa, something of sort. Umeget? But the point is, let us first listen to these parents. They have something very, very, very important they have to tell us. Have you gotten my point? Wako na kitu very, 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 very important. Hatujui, hatujai kuwa hapo hivyo, so you have no story. But the point is, let us first listen to these parents. Watuambie why this wedding should not happen, why this stuff is not happening. Bit by bit watuelezee, ndio tusikuje na allegation tuseme that oh, Yuzzy ndio anakuanga against kila kitu. No, it doesn't work like that. Ati using because ulikuwa na Shiba na Shiba alikukataa ndio unazuia wasiendelee. No, it doesn't work like that. I said guys, stop making calls. Niko live. I'm trying to make sense hapa hivi on the table, but you guys, you are trying to form scandals out there. Stop making calls. Stop calling me. I'm live. If it is the Shiba Mango offer, it is still ongoing and in a process. So there's no way that you can fake that one. We have to make sure that everything is put on the set na iko on the table. So about wedding, we are going to talk with mom bit by bit together with Steve, atuambie what is happening na atuambie why that wedding should not happen. Mimi nilipeleka Shiba nilipelekea mahali kwa kina Shiba and I came with accusations of screaming back that dowry, the 500,000 check and the whatever is happened pale hivyo. By the way, it was over 2.5 million. Hii ilikuwa pesa moja mingi sana. As in, ilikuwa pesa, as in, that was too much. But mimi sina msichana, as in sikuenda na msichana, mlibaki na yeye. So mimi there's no way that nilienda na msichana kwetu. No, I didn't. So wacha kusema ati oh, naitisha dowry na nilikuwa nishapanga. No, mimi hakuna kitu nilipanga hata kidogo. The dowry nilisema that enye zimekuliwa zimekuliwa, but the 500 check you have to give it back. Hiyo si siri na si nini, it has to happen. That is 100% sure bet. So the other stories that you are giving me and unaniambia as make sense. But Steve, just come tusikize wazazi, ndio kila mtu hapa hivi asione kama niko against that wedding ama anything of sort. No, it doesn't work like that. It is high time to judge that there is no wedding. If Steve and Shiba, you're planning for a wedding, there is no wedding and it is not going to happen according to what the parents and the village elders are saying. Have you gotten my point? So hakuna wedding until tusikie what they have to say. Hatujui kama ndio kama wenyewe wa support wedding. Steve, who are we? Me and you. Sisi ni akina nani? Sisi tukuja hapa hivi tusikize wazazi what they have to say. Watuambie bit by bit vile kunaendanga. Sisi hata hatuna copy, hatuna topic. So hatuwezi kuwa straightforward that this is the stuff. No. Steve, you have the unforgettable thing. Pia we utaki. Shiba has the unforgettable thing. Pia we utaki. But hatujui the unforgettable stuff ya Steve na ya Shiba if they are the same. We have no idea. Na hatujui. So guys, it is high time mazee tuungane sisi wote. Tuungane sisi wote. Msione kama niko against kitu ama niko na vitu nazuia. No, I'm not against anybody. I'm just seeking where justice is na penye fact ziko. Hizi ni vitu za home na sikatai. Steve, my mom is so happy to see you that ukioa, but for now just listen to mom and make sure that umesikiza kila kitu bit by bit of what is happening. So guys, nimesema stop making calls. I've said that now the fourth time, but stop making calls. Just stop it. So guys, make sure that, because for now mom is coming actually. Alisema atakuja Nairobi, but maybe tutakuwa na mom hapa hivi awa explainie kila kitu na awaambie what is happening. And Steve also tutakuwa naye hapa hivi. He just set me, mom and Steve tusikie what mom has to say about everything and what is her strategy and why she's against the wedding and everything. So guys, maze, msi miss that event, don't miss that show. Make sure that umewalk na sisi na umeelewa kila kitu, na usione kama tuna form allegations ama nini. No, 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 no. Steve sahi is ako fine and he's okay.
But unajua mtoto pia kuna venye anafaa arekebishwe na mzazi. So we have to listen to the parent first, tusikie what they have to say bit by bit. Have you gotten my point? So guys, walk with me, walk na sisi. Wacha Steve akuja waambie, as in let us hear everything, everything one by one. Let us have a strategy one by one. So guys, make sure that you walk with sisi. Tumia just 10 seconds only to subscribe. Nasemanga tumia 10 seconds because every pop-up notification ikiingia pale hivyo, you don't know what it is. Haujui what will happen. Sisi wote hatukuwa tunajua the unforgettable stuff. Hatukuwa tunajua and hatukuwa na any idea about it, but sahi isha happen. We have all to listen and listen very, very, very carefully. Let us all listen bit by bit. So guys, I always appreciate. Naona tuko watu wengi sana watching live. Thank you so much for your live. Thank you so much for your support. Guys, I always, always, always appreciate. Thank you so much. Actually, don't forget the Shiba Mango offer. It is still running. Just send 1,000 bob only. Send me your link, your YouTube link, and ama your any market of stuff yenye unataka kumarketiwa and something of sort. Nitumie pale hivyo, we market it only 1000 bob. Kumbukeni, it is just for some time. Hii offer inaisha on Friday. So grab this chance. Just send 1000 bob Kenyan shilling only. Send your link pale hivyo WhatsApp and a screenshot. Then we are good to go. Thank you so much, guys. Thank you for your time. Thank you, thank you, thank you so guys. So guys, let us meet. Let us meet on the next episode. Asanteni.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome, we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome, we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe sawa, usigome, we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome,